Udhaifu wa wachungaji ndio umefanya muziki wa midundo, rock music, jazz, samba, reggae umeingia kanisani na unadumishwa kwa sababu ya wachungaji dhaifu. Ndio kwanza leo washiriki kama mjui, maana wao hawawezi kujisema. Mimi najisema tu, sina ubaya wote.
Wameleta mpaka nyimbo za walevi kanisani. Wameleta kwenye milango ya Mungu nyimbo za walevi. Alafu unapata ka kijana kametoboa masikio, amepaka wanja, ameshuka nywele, alafu anakuja kutumbuiza kwa madhabahu. Haya, kanisani. Kwa kanisa ya Mungu, uchafu na sarakasi zinaletwa. Soma andiko linasemaje?
Mtume Paulo alionya kwamba maana utakuja wakati utakapokataa mafundisho yenye uzima. Hata wachungaji tunakataa mafundisho yenye uzima. Tumo ndani humu. Tumo.
Kijana unapata kama mama kamevaa miniskirt imetoshana na hii koti yao. Alafu anaenda kanisani, anaenda kwa madhabahu. Unasikia tu yawe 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 ya yawe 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 kwa mama yawe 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 ah eh oh haleluya. Wapi nuru ya Yesu? Kanisani.
Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato linazuia aina yoyote ya kucheza wala kutingisha mwili. Kwa nini? Ukianza hapa kutingisha mwili, watu wale hawatamuona Mungu, watakuona. Yaani maana yake waimbaji wa sasa hivi sauti ni ya Yakobo, mwili wa Esau. Maana yake muziki kimataifa, neno la Mungu. Na nitawaambia kwa nini msiokolewe na mnayapenda kweli kweli. Hamjui kabisa ya kwamba mnapokuja hapa hamumuimbii mtu, mnamwimbia Mungu.
Kwaya zote kafanyeni matengenezo. Hiyo midundo mnayofanya hiyo sio ya Roho Mtakatifu, ni ushenzi kutoka kuzimu. Ni upagani paka paka. Kafiri mkubwa huo. Na hao wazee wanawaogopa kwa mimi siogopi. I don't mind. Sehemu zote mimi nikiangalia nyuma sina shida. Maana pote nilipopita ushenzi unasema stop it. Hatuwezi kuendekeza ushenzi ndani ya kanisa. Sema tufanye nini? Tufanye nini? Na una authority mikononi mwako. You have the scriptures, the spirit of prophecy. You have the church manual. Sasa tufanye nini? Ufanye nini? Toka, acha kazi. Toka, acha uzee wa kanisa. Kuliko kujipatia hukumu ya bure. Hatutaikubali dhambi. Desire of Ages, ukurasa wa 152, aya ya 3, mstari wa 3 wa aya hiyo. Hataikubali dhambi kwa kunyamaza kimya, kwa tendo, kwa neno au kwa kuwepo tu. Ameandika. Sasa mbaki ndani ya kanisa, porokoto porokoto porokoto, ku. Sasa bwana, ni siku za mwisho tufanyeje? Wote hapo wanakuwa ni makafiri wote.
Hamjui kabisa ya kwamba mnapokuja hapa hamumwimbii mtu, mnamwimbia Mungu. Alafu kuna watu wanawatia moyo, imbeni tu, mtaacha pole pole. Lini? Unawakosesha Israeli.